Tuende katika makao makuu ya DCI katika barabara ya Kiambu ambapo mwandishi wetu Nuru Abdulaziz yupo standby kabisa. Nuru, tunaarifiwa kwamba kamata kamata inaweza kuwa inaendelea katika maeneo mbalimbali humu nchini. Je, hapo ulipo umeona mtu yoyote, umeona magari yoyote? Kunaendeleaje huko?
Shukrani sana Salim Swaleh. Na mtazamaji, kufikia sasa waziri wa fedha Henry Rotich amewasili katika makao makuu ya DCI na hivi sasa yumo humo ndani kwa mahojiano zaidi kuhusiana na sakata ya mabwawa ya Kimwarer na Arror. Kumbuka kwamba awali mapema asubuhi Haji au DPP Noordin Hajji aliweza kutoa amri ya kukamatwa kwa waziri wa fedha Henry Rotich na maafisa wengine wa serikali kuhusiana na sakata ya mabwawa ya Arror na Kimwarer. Kumbuka kwamba mtazamaji, Wizara ya Fedha inadaiwa kununua au kutumia shilingi bilioni 20.5 katika miradi hii ya mabwawa ya Kimwarer na Arror. Haji amesema kwamba maafisa hao walitumia njia isiyo halali au njia kinyume na sheria kushughulikia au kulipia mabwawa hayo. Na mtazamaji, kumbuka kwamba pia tarehe 10 mwezi Julai mwezi huu kuna maafisa wakuu wa usalama walisafiri Italy ili kuweza tu kuangazia swala hili ambapo fedha kiasi kilitumika katika ujenzi au katika ujenzi huu ambao haupo wa mabwawa hayo mawili. Na mtazamaji, Haji alisema kwamba ana ushahidi wa kutosha kuweza kuwashtaki maafisa hao wa serikalini. Na kumbuka kwamba mtazamaji, tupo hapa hapa tu tunaendelea kuangazia swala hili na tutaendelea kukujuza tu pindi mambo yanapoendelea kuchipuka. Na Salim Swaleh, kwako.